Na ulevi na mambo yale mengine yote ambayo yanasababisha hata uhalifu uendelee katika sehemu tofauti tofauti. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya pombe haramu, tutafanya kazi hiyo as a whole of government approach tukiongozwa na ngao officers. Vile vile tumekubaliana ya kwamba sisi ni nchi ambayo tunafuata sheria. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kuleta fujo, kupiganisha wananchi, kuleta maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali, na nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria, ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya. Ningependa pia kusema maneno pia ya gender based violence. We must be a society that is sensitive to all of us. Women are our mothers, they are our sisters, they are our wives, they are our daughters, and we must protect them. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. In conclusion, I reaffirm that the success of the bottom-up economic transformation agenda and the future of our nation rests heavily on your